Bismillahirrahmanirrahim. Yo, mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania, it's your boy Director D, D kama D. Bwana, leo katika studio za DTV leo bwana tumekuja Mbezi. Bwana, huku Mbezi ndipo na jamaa zangu wawili, hawa ni wasanii wa kizazi kipya hapa Tanzania. Namzungumzia Ajimu Male na Alabaro Brown. Sasa hawa jamani wanafanya mziki wa Bongo Flava, pia wana mix na hip hop. Sasa hawa jamaa tupiga nao story, pia watatueleza changamoto wanazokutana nazo, faida, kila kitu. Imani kama wewe ni shabiki wa Ajimu au ni shabiki wa Alabaro, basi leo utapata maswali na majibu yako uliyokuwa unajiuliza toka enzi walizoanza mziki wao. It's your boy D, Muslim Doni Family. Yeah. Bwana, kama nilivyoambia kwamba leo niko pande za Mbezi, au sio, nimekuja kuwatembelea ndugu zangu Ajim na Alabaro, tupiga no story, pia watatuambia changamoto, hasara, pia sisi mashabiki zao tegemee nini katika hii career yao ya mziki.
Ajimale, Ajimale, Ajimale.
Bwana, kama nilivyokuambia kwamba leo nitakuja pande za Mbezi, nitamtembelea Ajim, pia nitamtembelea na Alabaro Brown. Sasa tutapiga nao story kama unavyoona hapa niko nao mbele ya kamera ya DTV.
Chungu, lengo ni moja tu mwanangu, meki purungu, kisha vuta jip, tuishi kizungu, kifahari tusahau shida zote na machungu, kifahari tusahau shida zote na machungu mwana.
Bwana, kama nilivyokuambia leo nitakuwa niko na Alabaro Brown na Ajim Male. Bwana, hawa ni wasanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava. Pia mmoja wapo kati ya wasanii wawili, mmoja wapo ana mix hip hop. I mean Bongo Flava pia anapiga na hip hop. Baadaye utamjua huyo msanii ni nani, ila anaanza na Alabaro Brown. Mzee, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Poa, vipi harakati?
Harakati fresh jana blessing.
Au sio?
Ndio.
Bwana, watazamaji wangu wa DTV wangependa kujua historia yako kwa ufupi kutokana na muziki wako unaofanya. Na imani uko tayari kutuambia DTV, si ndio?
Yap.
Yeah, bwana, tukianza na majina yako ya muziki.
Ya, majina yangu ya muziki naitwa Alobaro Brown aka Ndatwa Boy.
Ndato Boy.
Yap.
Ndato Boy ni jina la mkoa gani hilo?
Ndatwa Boy hilo ni jina langu la nyumbani kabisa ambalo nilipewa na wazazi, jina la nyumbani. Kwa hiyo nikaona jina ambalo naweza kulitumia katika muziki maana lina sound fulani hivi unique, yeah.
Okay, na kwa nini Alabaro Brown?
Yeah, Alobaro Brown ni jina ambalo limetokana kwanza na kifupi cha jina langu ambao ni jina la ubatizo Alois, ambalo likawa Alo. Brown ni mtu fulani hivi mtanashati, kwa hiyo combination hii nikapata jina Alobaro. Brown is unajua karangu ina sound brown pia. Yeah.
Okay. Bwana, huyo ndo Brownie au sio? Huyu ni Brownie bwana, kama rangi yake unavyoona huyu kule ni Brownie. Pembeni yangu pale yuko Ajim Male. Ajim, mambo vipi kaka?
Mungu ana bless kaka.
Au sio?
Yeah.
Bwana, ningependa pia DTV pia wakufahamu kiufupi kwa nini umejiita Ajim Male?
Jina Jimale sijajiita ila bali naona ni combination ya majina yangu yote matatu. Yeah.
Wewe hauna AKA?
Mi AKA sina kwa kweli. Make jina Ajim limestendi kwa watu watatu ikiwemo mimi, babu yangu pamoja na baba yangu. Kwa hiyo nikaona ni wa bless wazazi wangu wawili pamoja na mimi mwenyewe. A imestendi kwa Abeli, J imestendi Jomas, lakini M ni Marembo. Kwa hiyo tukapata Ajim. Male ni Marembo vile vile. Kwa hiyo nampenda sana babu yangu. Ya, nampenda sana babu yangu. Kwa hiyo nikabidi nimfupishe Male. Maana kule kwetu mkoani Mwanza wanafupisha majina. Kwa mfano unaitwa John Cena, unaitwa John, unaitwa Mike, Michael, unaitwa Mika. Ya, hivyo.
Haya, bwana, hata Doto pia ni D, au sio?
Yeah.
Bwana, pia cha kwanza nashukuru leo nimewatembelea hapa katika mazingira yenu Mbezi. Pia ningependa tupige story kwa pamoja, tungependa tuelezee muziki wetu wa sasa hivi. Pia ningependa kujua pia career yenu ya muziki imeanza mwaka gani. Ningependa yani kiufupi mashabiki zenu pia wanatamani kujua kitu ambavyo walikuwa hawavijui, au sio? Na imani nyote mtakuwa pamoja kwa ajili ya hiki kitu ambacho tukifanye sasa hivi hapa.
Yap.
Ndio.
Au sio? Bwana, tukianza na Brown. Bwana Brown, kwa kifupi uwaelezee mashabiki zako pia na mashabiki wa DTV historia ya muziki wako, kwa nini umeamua kufanya muziki, kipi kilichokushawishi eti?
Ya, kwanza kitu ambacho kimenishawishi kufanya mziki. Unajua mziki bro ni talent ambayo kila mtu anakuwa nayo. Ambayo yani talent yako na kwangu ni tofauti. Wewe ni mtangazaji, mimi pia ni msanii. Kwa hiyo hiyo ni talent ambayo ninayo. Sasa hiyo talent ambayo ninayo inabidi nitumie ili kufikisha ujumbe kwa jamii. Unaona? Lakini pia katika jamii zetu kuna mambo mengi ya kuzungumzia. Unaona? Kuna mapenzi, kuna maisha ya kawaida. Sasa kutokana na mziki kuna message ambayo inabidi udeliver kwa Kwa mashabiki ambao wapate kukuelewa kwamba unazungumzia nini. Kwa hiyo ndio hivyo kilichonifanya niingie kwenye mziki. Alafu kitu kingine ambacho kimenifanya niingie katika kwanza mziki, nimeanza kitambo nikiwa shule ya msingi. Ya nilipofika sekondari mwaka 2014, 2015 nilikuwa dansa. Sababu pia udansa na uweza pia niko vizuri, unaona. Lakini nilivyoenda advance kidogo pale ndo nikaona mziki ukawa umezama damuni kabisa, unaona. Ndo nikaanza kufanya mziki official, ndo hadi leo nafanya mziki.
Oh, okay. Kwa hiyo unafanya mziki kwa sababu ya kufikisha jamii, kufikisha ujumbe katika jamii, si ndio?
Yep.
Okay. Na mziki wako ni mziki wa mapenzi au ni mziki wa design gani?
Mziki wangu umeengage katika sehemu zote mbili, lakini kwa sasa bado nafanya kwanza mziki wa maisha, japokuwa mashabiki wanataka niwape ladha kidogo kwenye mapenzi, na nimeshawaambia ujumbe wao suni nitakufanyia kazi.
Na unavyoona katika mziki wako unaofanya, je, ni mashabiki katika 100%, je, mashabiki wako wa asilimia ngapi ambao wanataka kufanya mziki wa mapenzi na wangapi ambao wanataka kufanya mziki wa maisha?
Unajua bro, unapofanya kitu huwezi ukawalizisha wote wakakupenda, sio? Baadhi ya watu wanaambia niendelee kufanya huo mziki wa kuelimisha jamii katika maisha, lakini baadhi ya watu wanaambia niendane na utandawazi unavyoenda, kama mziki wa bongo unavyoenda, inabidi tujaribu kwenda na ile kasi ya ule mziki. Kwa hiyo pia najaribu ku switch sehemu zote mbili, nijaribu kufanya combination ambayo kidogo italeta ladha. Ya, kwa hiyo mziki wote mimi nafanya fresh na niko vizuri ya.
Okay, kwa hiyo tukiachana Bongo Flava pia una maybe style nyingine ya mziki, maybe reggae au ni Bongo Flava tu peke yake?
Ya, mimi nafanya Bongo Flava tu sababu nafanya mziki ambao ni wa nyumbani zaidi.
Ah, okay. Kwa kwamba unaamini kwamba Bongo Flava ni mziki wa nyumbani tu peke yake?
Ya, naamini ni mziki ambao asili yake Bongo Flava, ndio maana inaitwa Bongo. Maana kwamba asili yake ni Bongo. Kwa hivyo tunafanya mziki ambao reggae sifanyi, reggae sio interested ya mziki huo, lakini
Je, kuna tofauti gani kati ya R&B na Bongo Flava?
Unajua ukishazungumzia Bongo Flava, Bongo Flava huwa inafanya combination ya miziki yote ambayo unaifahamu wewe. Unaweza kama switch reggae kidogo, anaweza kama switch rumba kidogo, anaweza kama switch R&B kidogo, sio? Yaani anaimba sehemu zote, lakini ukizungumzia R&B ni nyimbo fulani hivi ambaye zinakuwa zimekaa katika feeling fulani hivi, nahisi R&B zinaeleweka fresh. Yeah.
Okay, bwana huyu ni Brownie, au sio? Brownie nadhani nimemsikiliza na pia nimemuelewa. Pia Brownie, ningependa kujua kitu kingine. Hapo kuna kauli umeongea kwamba umesema kwamba Bongo Flava, tukizungumzia neno Bongo Flava, imani kwamba ni mziki wa Tanzania tu, kwamba na hip hop pia ipo humo ndani. Tukiangalia katika mziki wetu hapa Bongo sasa hivi kwamba wana hip hop wengi sana wanapinga kwamba wao hawapo katika kundi la Bongo Flava. Wao ni wana hip hop kama hip hop. Yaani wao hawapo katika Bongo Flava. Sijui kama ushawahi kufuatilia na hili swala pia.
Yep, nasikia.
Unasikia sasa kwa nini je kauli yako umesema kwamba Bongo Flava ni mziki wa kila mtu yani?
Unajua unapozungumza Bongo Flava, hiyo ni identity. Identity, najua unaelewa maana ya identity, sio? Hasa identity. Yaani Bongo Flava inanitofautisha mimi au inanitofautisha mimi Mtanzania ambaye naimba muziki Tanzania na mtu anaimba muziki Kenya na mtu anaimba muziki South Africa, sio? Kwa hiyo mimi nikiwa nje naonekana ni msanii wa Tanzania ambaye naimba Bongo Flava. Yeah, hivyo.
Bwana Brown ametupa tofauti kati ya Bongo Flava, R&B pia na hip hop. Pia akatupa na kitu ambacho watu wengi sana tulikuwa tunajiuliza kwamba Bongo Flava ni mziki wa aina gani? Kwamba Bongo Flava ni mziki wa hapa hapa kwetu. Ukienda huko Kenya huko ni wanamuziki wao, huko Bongo basi ni Bongo Flava. I say your boy D. Pia tukihamia kwa Jim Male. Bwana Jim, ningependa kwanza kujua katika career yako ya muziki umeanza mwaka gani muziki wako? Na imani wewe pia unafanya na hip hop pia. Je, unazungumziaje muziki wa hip hop kwa sasa hivi na muziki wa R&B ambao unaofanya? Je, kwa soko la sasa hivi na sisi ndo tunaanza. Je, unazungumziaje kwa sasa hivi hii career yetu unavyoiona kwa sasa?
Ya mziki wa hip hop nafikiri nikizungumzia hip hop nafikiri watu wengi wanaelewa maana, alafu sio hip hop inatamkwa hip hop. Hip hop. Yaani nikishasema hip hop namaanisha kwamba ni mziki ambao unatuletea matumaini sisi raia pamoja na watu. Mziki ambao unatetea haki za binadamu pamoja na kuburudisha pia. Ya, hip hop ni mziki ambao umeanza kitambo sana. Na katika hip hop mimi kwa upande wangu binafsi nafanya hip hop kwa ajili ya kuburudisha moyo wangu na kujipa matumaini na kuwaamsha watu ambao wamelala katika usingizi niweze kuwanyanyua. Napozungumzia hip hop namaanisha kwamba ni mziki ambao unaleta faraja katika jamii, lakini pia unasemea watu. Tunaona wasanii wengi wanazungumza, wakina Nay wa Mitego, wakina Roma Mkatoliki, watu wengi sana, wakina Msodoki wanafanya hip hop wote hao. Kwa ukiangalia hao watu ukiwafuatilia kiundani zaidi, wana motivate watu, lakini pia wanatetea jamii. Kwa hip hop Haipo tu kwa ajili ya kuburudisha, bali ina malengo makubwa sana na nchi yetu. Yeah. Lakini miziki kama Bongo Flava hii nyingine hii kwa jina jingine tunaita kubana pua. Yeah. Na yenyewe sawa inaweza kasemea jamii, lakini sio kivile kama hip hop ambavyo inaendana na jamii yetu. Umeona eh? Lakini kwa upande wangu mimi nafanya hip hop kwa ajili ya kujiburudisha, maana najua nakuwa nikiwa katika msongo wa mawazo, nikiwa nimekumbwa na shida na matatizo, nakaa najifikiria, naona nipige kitu ambacho kita inspire watu waweze kufanya mambo fulani. Kwa mfano R&B pia ni muziki ambao naupenda pia. Kilichonifanya nipende R&B zaidi, nampenda sana Jux, kusikiliza ngoma zake sana, mara nyingi huwa nasikiliza. Kwa
Pia Jim, pia ningependa kutambua katika career yako ya muziki faida ambazo unakutana nazo, kwa sababu unafanya Bongo Flava pia na hip hop unafanya kumix. Hata mwanzo pia mashabiki zangu pia niliwaambia kwamba katika nyie kuna mmoja anafanya hip hop pia na Bongo Flava, na imani wewe ndio mwenyewe. Kwa hiyo sasa ningependa kufahamu katika muziki ambao unafanya yote miwili, Faida gani ambazo umekutana nazo?
ndio.
Pia ushafanya nyimbo ngapi za Bongo Flava na nyimbo ngapi za hip hop mpaka kwa hapa ulikofikia?
Ya, nafikiri nimefanya nyingi, kazi nilizofanya ni nyingi, zipo YouTube, kuna channel yangu pale ya Jim Male TZ ipo, inawakilisha kazi zote, huwa natupia pale. Lakini pia hip hop nimetoa single zipo ni nyingi, ila ngoma ya mwisho nakumbuka nikaa wiki 3 nyuma zimepita, inaitwa Wana, ni freestyle moja nimeachia. Ya, ila kuna lakini pia kuna nyimbo fulani ambayo nimeiweka tena nimechanganya, inaitwa Noma, ipo muda wote, ipo store muda wote, na tukiangalia management ndo hatuna mambo madogo madogo kama hivyo ya kusaidia katika kurekodi ngoma, tunachukua pesa zetu mfukoni, labda mara moja moja sana upate show hizi za mtaani, unaelewa? Ukapiga piga vishow ndo unapata chochote kitu.
Kwa Tayari katika tuseme katika faida ni kwamba ushaanza kabisa kufanya show za mtaani. Hiyo ni moja kati ya faida.
Hiyo ni moja ya faida, ipo wazi tunafanya. Ya, changamoto ni kama hivyo nilivyosema mwanzo kwamba management ndio tatizo kubwa, mtu akutudhamini katika shughuli ndogo ndogo, mfano kama kurekodi kazi na kuzitoa katika masuala yote kuanzia audio mpaka video, maana nashika hela zangu mwenyewe mfukoni, sina support. Ila nikipata support iliyotulia kabisa stable fresh, nilikuwa naye nyuma hapo, lakini sema kuna mambo yaliingiliana kidogo. Ya, ila kwa swala la mafanikio ndo kama hivyo, tupate show show, tujikusanye watu tuende tukapige show sehemu, kipato kidogo sana ambacho kinaingia na mara chache sana.
Okay.
Yeah,
Na tukija katika hasara, unazungumzia nini katika hasara katika muziki wako Bongo Flava na hip hop?
Yeah. Mi sioni hasara, maana mi kitu ambacho nafanya ni kitu ambacho napenda, hata kama nafuata hasara, ila mi naamini mambo yanajipa, Mungu atabless tu, milango itafunguka pia. Unajua katika maisha kubali kupoteza ili uingize. Ya, lakini pia mi kama natoa hip hop nilivyosema mwanzo, najipa matumaini, najipa moyo, siku zinaenda, tamshukuru Allah.
Okay. Bwana huyo ni Ajim Male, nadhani nimemsikiliza na nimemuelewa. Sasa tukija katika changamoto na hasara kwa Brown, eti bwana Brown, je, tukija katika muziki wako wa Bongo Flava, changamoto gani ambazo waga unakutana nazo na faida katika muziki wako tangu uanze kufanya Bongo Flava? Faida gani au hasara gani ambazo ushawahi kukutana nazo kweli hizi hasara zimenirudisha nyuma, au hii changamoto imenirudisha nyuma, au hii faida imenipeleka mbele? Tukianza katika faida.
Ya, kwanza faida ambayo nimeipata, cha kwanza napata support kutoka kwa watu mbalimbali, marafiki zangu ambao nasoma nao chuo pale, watu mbalimbali ambao nakutana nao wanapenda muziki wangu, wananisupport namna moja namna nyingine. Kuni brand pia wananipa support, wananipa moyo, wananipa power, wananiongezea energy. Kwa hiyo nazidi kufanya vizuri pia. Pia faida nyingine nimejiongezea pia mashabiki ambao wanafuatilia muziki wangu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya faida. Yeah.
Okay. Na tukija katika mitandao yako ya ambazo waga unapost kazi zako, sasa katika nyimbo zako nyingi unazoziachia waga unaziposti katika mtandao gani na waga unatumia majina gani hasa?
Ya, mimi nyimbo zangu naposti katika platform mbalimbali. Kwa mfano napatikana Audiomack kwa jina la Alobalo Brown. Ya, pia YouTube ndo sehemu ambayo kidogo ndo kimbilio langu kabisa YouTube pale. Ukiandika Alobalo Brown pale unanipata. Kuna kazi zangu ambazo nimeachia pale, kazi zangu na kazi zangu tatu, audio pamoja na video moja ambayo nimeachia juzi kati hivi mwezi uliopita. Kwa hiyo hizo ndo sehemu ambayo napatikana sana. Pia IG unanipata kwa jina Instagram Alobalo Brown, Twitter Alobalo Brown, TikTok Alobalo Brown. Yaani sehemu zote ukinitafuta Alobalo Brown unanipata.
Okay, na tukija kwa Ajim Male, je, katika mitandao yako ya ambayo huwa unapost kazi zako ni ipi na ipi?
Ya ukija Instagram natumia ile la Jim Male, TikTok Jim Male, YouTube Jim Male TZ utanipata, na ndo kazi nyingi huwa naziweka pale. Ya hivyo.
Okay. Bwana, nilikuwa niko na Brown na Ajim. Bwana, zamani tuna maana tumewasikiliza na pia tumewaelewa. Enyi mashabiki zake, na maana maswali ambayo mlikuwa mnajiuliza kuhusu hawa wasanii wetu leo tumeyapata. Ese, tukija katika muziki mnaofanya, nyie ni familia moja. Je, kwa nini msiwe na jina moja la muziki, au kipi ambacho kimewafanya nyie mmejitenga kwamba huyo nani Brown na jina lake na Ajimu na jina lako? Ni kipi ambacho kimewafanya mpaka mmeamua kujitenga na nyie ni familia moja? Tukianza kwa Brown.
Kwanza kabisa mimi naweza kusema kwamba kwanza Ajim kufahamiana naye, kwanza tumekutana university, Mzumbe University pale, kichosababisha zaidi tujuane tuwe karibu. Tumetoka wote Mwanza, kanda ya Ziwa, japokuwa tofauti kidogo, mikoa tofauti kidogo, lakini kanda ya Ziwa pia. Kwa hiyo ni mojawapo nikamwona ni mwanafamilia mwenzangu pia. Alafu pia alipenda muziki wangu, kingine ambacho najivunia, na yeye pia nilipenda muziki wake anavyo code switching, code mixing zile, nikapenda muziki wangu. Kwa hiyo tukawa kama familia. Kitu ambacho tuwatoe hofu mashabiki zetu kwamba kuna kazi nyingi ambazo zinakuja ni kama za familia. Yaani kuna ngoma za familia, lakini na kila mtu mmoja ana kazi zake binafsi. Mimi naona kwenye swala la jina, kutengeneza jina moja sio necessary sana kwa sasa hivi, lakini kikubwa kwamba wajue mashabiki zetu kwamba tunawapa kitu gani sasa hivi. Hicho tunabidi wakiangalie kwa sasa hivi, watupe support kitu ambacho tunawapa sasa hivi, baadaye mambo mengine, mambo mazuri yanakuja. Nahisi watege sikio kwa sasa hivi.
Okay. Na tukihamia kwa Ajim, je, nawe pia unazungumziaje hili swala?
Ni kama alivyosema Brown kwamba nafikiri familia, sisi ni familia ndio, lakini tumetokea kwenye branch moja ya University of Tegeta pale DCC. Ya ni kweli kuwa nilipenda kazi yake, pia alipenda kazi yangu, tukakuta tunakuwa kama tunaungana wote kwa pamoja. Ya tuna kazi nyingi sana zipo, zimeshaandaliwa, zipo, na juzi kuna baadhi ya kazi tumeenda kuzifanya. Kwao nawaambia mashabiki zangu kazi zinakuja, wajiandae. Lakini kuhusiana na swala la jina hilo linakuja, ni mbele, wasubiri kazi, kazi ikitoka mambo yatajipa.
Na unazungumziaje career yako, yani I mean kwamba kazi gani ambazo zinakuja mbele kwa sasa hivi? Unawaambia nini mashabiki zako kazi ambazo zinakuja mbele?
Ya kazi zinazokuja mbele ni kali sana, ya zipo na kuna ngoma zipo, na nafikiri nitairelease ndani ya hii wiki, nitakuwa nimerelease ngoma inaitwa Noma. Ya nimeipiga hivyo nani, nimeiunganisha pia, ni kali inakuja. Lakini pia kuna ngoma zingine pia zinakuja Kilaka, ngoma kama Kilaka ipo sokoni na isubiri itoke Noma ingie. Kuna ngoma nyingi sana ya, kuna ngoma nyingi sana.
Kwa hiyo hapo katika hizo nyimbo humu ndani umemix hip hop na Bongo Flava.
Ya Kilaka nimepiga freestyle, lakini japokuwa sio freestyle kivile, ila nimeimba lakini nimepiga freestyle Kilaka. Hii Noma nimepiga R&B mwanzo, nikapiga katikati hip hop, nikamalizia na R&B mwisho.
Okay, kwa hiyo mashabiki zako wategemee kitu kizuri sana kutoka kwako.
Ya Noma ni bonge ya ngoma sana ise, ni bonge ya ngoma sana, inakuja ipo sokoni saa hizi, inakimbiza.
Na tukija kwa Brown, leo unazungumziaje, unawaambia nini mashabiki zako kwa hizo siku za mbele zinazokuja?
Kwanza kabisa, cha kwanza nawashukuru mashabiki kwa support wanaonipa, ambacho ni kitu kikubwa ambacho najivunia, wanazidi kunipa energy ya kutosha katika mziki. Kitu kingine ambacho naendelea kuwaomba mashabiki kwamba waendelee kuangalia video yangu ya Haya ambayo imetoka takriban kama wiki mbili zilizopita. Bado nahitaji support sana kwenye ile video ili niweze kufika mbali, niweze kupiga hatua fulani. Kwa hiyo vitu vipo. Pia juzi nimetoka kushoot video nyingine ambayo jina kidogo sitaki kulitambulisha kwa sasa hivi, lakini kuna vitu vikali sana vinakuja. Watu waliotaka niimbe mapenzi kidogo, nahisi kuna ladha kidogo nataka niwape. Kwa hiyo wasubiri tu muda sio mrefu, waendelee kuicheck video ya Haya pamoja waendelee kustream Audiomack.
Okay, na kwa siku kama ya leo mashabiki wa DTV ungependelea kuwapa ladha gani hasa, nyimbo ya mapenzi au nyimbo ya maisha?
Mimi nataka niwapigie nyimbo ambayo nime mix mapenzi na maisha. Yeah.
Okay, bwana DTV leo Brown atatupa nyimbo ambayo imemixiwa, I mean maisha pia na mapenzi ndani yake. Sasa Brown, mic ya kwako, ningependa watazamaji wa DTV pia na mashabiki zako wasikie kitu gani ambacho umeongea kwamba je, kina ukweli ndani yake au ni mbwembwe. Ese Brown, ningependa utupe kidogo kionjo cha mapenzi pia na maisha. Na maana mimi pia nita enjoy na nitafarijika kwa sababu Sote tunaishi katika ndani ya nyimbo ambazo wewe pia unafanya na bwana Jim pale. Si ndio bwana Jim?
Ah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ya. Bwana Brown, maiki ya kwako. Naomba kidogo wape ladha mashabiki zako pia na mashabiki wa De TV.
Yo, it's your boy Alobalo Brown hapa aka Mtoto Boy. Ya nawapa ladha kidogo. Yeah. Leo ugali bamia, hatuelewani ndani. Mama mimi sina tania, utanilewaje mami? Watoto wanalala njaa na bado hawajaenda shule, kila siku nalalama mtaa, leo huku kesho kule, maisha ni shida, kila siku mimi ninawaza shida zitakwisha lini? Najua unavumilia vingi, visanga visangani, naomba usiniache mama, hatari hatarini. Najua unavumilia vingi, visanga visangani, naomba usiniache mama, hatari hatarini. Mama nivumilie, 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 nyumbani nisubirie, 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 mama nisubirie, nyumbani nisubiri, mama nivumilie, nyumbani nisubiri.
Bwana huyo ni Brown. Say Brown, nimependa sana mziki wako. Ni kweli huu mziki ndani yake na mapenzi pia una maisha. Bwana tukihamia kwa Jim Male, sijui leo mashabiki wa De TV na pia na mashabiki zako pia ungependa kuwapa hip hop, ungependa kuwapa Bongo Flava kwa siku kama ya leo?
Ya, mimi nawapa zote, nawapa zote, napiga huku na huku fresh, wanajipa mambo ya
Au sio? Yeah. Bwana nampa maiki Ajim Male atuoneshe naye mauwezo aliyokuwa nayo.
Ya, inakuwaje wanangu? Ila hapo pini linaitwa Noma. Ya. Ulipo nipo, napenda ulivyo simple. Ukiwa kando yangu maibu, mwenzako napata gara tabu. Mina wivu na maumivu, usinitende maibu, sije kapata ghadhabu. Mapenzi ya wawili mama, tukiwa ndani twapendana mama, wawili chumbani, wawili chumbani, wawili we nami mama. Ya uwepo wako, upendo wako unajaza ndoo, yeah. Uzuri wako mami, why I never see you before. Unanipa furaha, mapenzi ya kweli una show me love, yeah. Umeniweza mama, true love nime fall in love. Wengi sana kama wewe hawajaweza ma tamaa, uvumilivu wa washindano. Noma, noma mama, noma eh, noma sana, noma ah, eh, eh. Noma, noma mama, noma eh.
Bwana anaitwa Ajim Male. Bwana nashukuru sana kwa kutuangalia. Naitwa De TV, nilikuwa niko na Brown na Ajim. Jamaa tumepiga na story na imani maswali ambayo ulikuwa unajiuliza kuhusu wao, basi leo hii umepata majibu. I think ukishatoa ngoma zao ambazo wametuahidi, basi tutawaita tena katika studio za De TV au tutawatembelea Mbezi Beach. It's your boy De TV.
Shukrani kaka.
Yeah.
Alobalo Brown, naifungulia dunia haya, angalau isikie.